Wa Bongo Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendo ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana, tuko hapa kuongelea harusi moja iliyo trendi sana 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 katika jiji la Dar. Yaani ni harusi iliyojaa vigogo unaowajua wote, na ni harusi ambayo ilikuwa ina heka heka ndani ya miezi 2. Ni harusi kwamba hata baada ya kuwa amefanya bonge la harusi, bado mama mzazi wa bibi harusi alifanya mama's party kubwa sana na ilijaza wadada wa mjini karibu wote. Ni harusi ambayo sijui tuseme ni nani hakuijua. Tuliona kina Mheshimiwa Kikwete, Mwinyi, matajiri kama kina GSM, tuliona wakina wakuu wa mikoa, wakina yani watu wengi sana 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 waliweza kuhudhuria shughuli hiyo. Watu walitoka mpaka nchi za nje kuja kuhudhuria shughuli ya Haji na mkewe Nahida. Ni harusi iliyo trendi sana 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 sana. Nadhani kibongobongo tangu Disemba tujaona harusi iliyoweza kutrendi kama harusi ya Haji Manara. Esma alijaribu lakini hakuweza kufikia level za Haji Manara. Lakini bwana, harusi hiyo sisi kama Original East Media mnaotuita haters tuliipa 6 months, lakini bwana Haji amejitahidi sana, hiyo harusi haijakaa 6 months, basi hiyo ndoa imeweza kudumu ndani ya miezi 7. Kwa hiyo haikuweza, sisi tulisema itadumu miezi 6, ila tunaona Haji ametupiga kidogo fimbo, ndoa imedumu miezi 7. Ni kitu kinasikitisha sana, kwa sababu kama kuna harusi iliyochangiwa ni harusi hiyo, na ilikuwa ni very luxury. Ni watu walitoa, kuna watu walichangia milioni, kuna watu walichangia mpaka milioni 10, kuna wengine walisema wanatoa milioni 30, kuna watu kama kina Diamond walitoa mahela za kutosha. Yani watu wengi sana walitaka kumwonyesha Haji support na alipata support haswa. Haji alipata sapoti kwenye Yanga, alipata sapoti kwenye Simba, ni alijinyakulia mamilioni. Kama alikuwa anataka upigaji, basi alitumia harusi hiyo kama upigaji, kwa sababu kuna watu hadi upambaji walijitolea bure tu, kuna watu keki walijitolea bure tu. Yani mwanamke mwenyewe mavazi yenyewe aliyovalishwa, yani gauni tu lile alilolivaa siku ya harusi yake lile la pinki, linasema kwamba alikuwa ina kosti karibu milioni 20 na kitu, na gauni la harusi lenyewe lilikosti karibu milioni 40 na kitu. Kwa hiyo ni harusi ambayo kwa haraka haraka bajeti yake inaweza kuwa ilifika kwenye milioni 600 na kuendelea, lakini harusi hiyo imeweza kudumu miezi 7 na wameweza kuachana. Lakini kama mnavyotujua Original East Media huwa hatuleti umbea bila kuchunguza kwamba chanzo cha kuachana ni nini na ni kitu kipi kimetokea na ni kwa nini Haji wa hadumu na mwanamke. Tukaanza kwanza kufuatilia kwa mke wa kwanza ilikuwaje, na ilikuwa ni tabia za uhuni wa Haji ndio ulifanya mwanamke wa kwanza akaondoka, na wa pili naye yeye alisema kwamba Haji alisema nilimpa umaarufu, lakini baadaye alipata mfanyabiashara wa Kariakoo. Huyo mfanyabiashara ndo alimuondoa mke wangu kwake. Kwa hiyo Haji alishana mke huyo mwingine kwa kisingizio cha mfanyabiashara wa Kariakoo, lakini mwisho wa siku huyo mfanyabiashara wa Kariakoo alifilisika na huyo mwanamke anaishi huko Vingunguti Uswazi, hana A wala B. Lakini tena sasa hivi Haji ameweza kuoa binti mdogo kabisa, binti mzuri sana ambaye alipata umaarufu ndani ya muda mfupi, mwanadada Nahida, naye alikuwa hajatoka familia mbaya, ametoka familia nzuri tu, lakini mwisho wa siku pia penzi lao hilo limeisha, na chanzo kikubwa kikiwa ni Haji mwenyewe ambaye hawezi kufunga zipu. Yaani Haji ni mwanaume fulani ambaye sio tu kwamba anafanya uhuni, bali anafanya uhuni huku anajitamba. Yaani ni matambo kama yote. Ni mwanaume anayeongea kuliko redio, ni mwanaume mwenye gubu kuliko wanaume wote duniani. So binti wa watu alijua ameingia kwenye ndoa, smile kama yote, furaha kama yote, lakini ndoa ikageuka kuwa shughuli baada ya miezi 3 tu, ambapo wasanii walikuwa kazi yao ni kumpigia tu simu, niko hotelini tayari na kusubiri, na Haji kazi yake ilikuwa tu ni kutumia hizo pesa kulipa wasanii ili aweze kutembea nao. Haji alipiga pesa nyingi sana kwenye hiyo harusi na ameweza kutumia hiyo pesa kutoka na wasanii mbalimbali. Kuna baadhi pia ambao yeye mwenyewe Haji kwa mdomo wake anakuwa anataja kwamba huyu nilimlipa dau kiasi fulani na huyu nilimlipa dau kiasi fulani. Kama mnafuatilia Original East Media, juzi kati tuweza kuposti kwamba Haji Manara ameweza kwenda na Aunty Ezekiel na aliweza kutangaza kabisa kwamba kwa Aunty Ezekiel nimemlipa 800,000. Na baada ya hapo juzi kati tena kama last week Haji Manara alikuwa kwenye shughuli fulani huko Mikocheni, akawa anacheza na Wema Sepetu. Maskini Wema Sepetu naye akajisogeza kwa Haji akijua atapata hiyo 800,000, lakini Haji alimpa 300,000 na akatoka hapo. Haji mwenyewe akanatangaza kwamba nimempa 300,000 kwa sababu ni yeye mwenyewe ndiye alijigonga. Unaona? Kwa ni mwanaume fulani ambaye wanasema ana kiss and tell. Hata kipindi ameenda Zanzibar aliweza kutangaza kwamba ametoka na Hamisa kwa dau fulani. Yaani tabia zake huwa ni mwanaume fulani ambaye akikaa katika meza anataka yeye aonekane ni mwanaume, anataka ahakikishe wote Mlioko pale mnamsikiza yeye na anataka awahadisie stori zote yeye mjini anazijua. Ni mtu fulani pia ambaye huwa anaunganisha mastaa mbalimbali kwa viongozi, na baada ya kuwaunganisha pia huwa anatoka hapo kwenda kuwahadisia kwamba huyu bwana nilimpeleka kwa mtu fulani. Kwa hiyo yani ni mtu fulani ambaye I don't know, he's not a gentleman enough. I don't know, labda kwa sababu ya kuwa msemaji wa Simba na kuwa tena msemaji wa Yanga kuna mfanya anakuwa anaongea too much mpaka hajui where to stop, lakini ni tabia mbaya sana. Sasa hivi hiyo tabia imeenda mpaka nyumbani kwa mke wake, ambaye mke wake ameshindwa kuvumilia baada ya kuwa anaona kila siku ni matukio. Leo mmeo amelala na msanii huyu, kesho amelala na msanii huyu. Binti wa watu akaona hapa kuna hatari ya kuletewa magonjwa. Kwa hiyo alijaribu kuita vikao vya kifamilia, alijaribu kuita wazee kuweza kusuluhisha ndoa yake, lakini mwanaume hakuwahi kubadilika na ni matusi kama yote. Kumbuke kwamba Haji alikuwa na watoto wakubwa na watoto walikuwa wanamkubali tu vizuri mama yao, lakini inavyoonyesha ni kwamba Haji sio wa kutulia leo wala kesho. Ni mtu ambaye amepata fame na bado hajaizoea fame. Kuna watu wakipata fame wanaizoea na wanaona kawaida na anajua kwamba hawa watu wanifuata kwa ajili ya fame, lakini kwa Haji yeye bado hajaizoea fame. Yani anaona kwamba anapokuwa akitoka na mastaa basi yeye ndiyo mjanja wa mjini. Mwisho wa siku ndo kama mnavyoona ndoa yake imevurugika na Haji hana A wala B tena. Sasa hivi hana mke, na kama atakuja kuoa tena akachangisha, sidhani kama hao viongozi wote ama watu mashuhuri wote watamtrust na kuweza kuchangia pesa kwa kiasi hicho. Kumbuke kwamba kipindi Haji anasema ameoa, anaoa tena na amempenda sana huyu mwanamke, watu walitoa pesa za sympathy wakisema kwamba mwanamke wako yule mwingine alikuacha akaenda kuolewa na mfanyabiashara wa Kariakoo, basi huyu tutahakikisha tunakupa harusi ambayo haijawahi kutokea Tanzania nzima. Haji alipewa madili mengi sana, alipewa mahanimun ya kutosha, lakini pesa za watu ni kama zimeenda bure. Hiyo pesa ambayo ameitumia kwenye hiyo harusi zaidi ya milioni 600, wangeweza kujenga shule ama hospitali ama kitu fulani kikubwa ambacho kingedumu milele kuliko vitu walivyomfanyia Haji ili tu aweze kudumu kwenye hiyo ndoa. Nadhani mpaka hivi sasa watu wote mmejua kwamba mwenye tatizo sio wanawake wanaoondoka ama wanamkimbia Haji, bali mwenye tatizo ni Haji mwenyewe. Ikumbuke kwamba pia Haji alishawahi kurekodiwa video ya alienda na wanawake wa Kinondoni wa Uswazi, kwa sababu yeye huwa hachagui, hana mzuri, hana mrembo, hana mbaya, yeye kwake mwanamke ni mwanamke. Alishawahi kwenda na mwanamke wa Kinondoni na akamrekodi video na ilisambaa sana mpaka Haji akapigwa picha, wakasema msemaji wa Simba Sports Club amepigwa picha za hivi na hivi. Sasa hivi ndio huyu amekuwa msemaji wa Yanga. Tuna wish all the best kwenye kazi zake, kwa sababu kwenye upande wa kazi anapiga kazi kweli, lakini kwenye masuala personal Haji ni mchafu sana, na tuna hope kwamba atabadilika kwa sababu umri unaenda, ni mtu mzima sana, na haya masuala ya wasanii kila siku yanaenda na yanapitwa na wakati, na pia wanaume wenzie pia wamemchoka mpaka wamekuja kulalamika kwa Original East Media swala lake la kuwa anapenda kutangaza. Hata wao wanajua kwamba umeshatoka na fulani, lakini una haja ya kuweza kusema kwamba huyu ni mtoaji mzuri wa nyuma, huyu ni mtoaji mzuri wa mbele, huyu ni gogo. Hivyo ni vitu fulani ambavyo havipendezi kabisa. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please endelea kutusupport kwa kuhit subscribe button, uset notification bell na pia share video zetu kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ili channel ya Original East Media ikue kwa pamoja. Kumbuka kwamba unavyotusupport sisi kwa kushare video zetu, na sisi tunazidi kupata furaha ya kukuletea umbea wa ndani kabisa. Kwa the more you support us, the more we will give you tea bila kuchoka, tea without a filter. Na mimi ni Kisautu Sera, nina sign out na kusema bye bye.